Wewe mzee mmoja huku mwaka gani?
Mkosi wa zamani, mimi mzaliwa huko.
Au mzaliwa huku? Miaka 80 kwa hiyo.
Mimi anakuja huyo Karume namuona kabisa.
Songani kumbe muda mrefu bwana. Mimi najua gani ni eneo ambalo yani tumezaliwa hapa naitwa Tundwi Songani vipi?
Hamna.
Wewe
Kuna Songani hakuna Tundwi.
Ah, kuna Songani na Tundwi.
Yaani upepo.
Okay, ndio maana unaona hata kwenye nyaraka za serikali mfano bei elekezi na nini wanaandikaga Tundwi, afu nyingine Songani. Kwa hiyo vilikuwa ni vijiji vili tofauti. Kwa hiyo kwa sababu vilikuwa vimefuatana ndio maana kaita Tundwi Songani.
Walifanya kikao cha pamoja, ndio watoto vijiji wakaamua kwamba wawe sehemu moja, ndio wakachagua pale center ilipopaona. Maana bwana ndio wakaweka Tundwi Songani.
Kuna miaka 80. Kwa hiyo wewe hiki kijiji vyote vina zaidi ya miaka hii.
Yaani acha huyu Karume, kuna watu walikuwa wanakaa huku ambao wamefariki, wamehama na wazazi na watoto wao wengine wamesoma huko mjini huko. Ndio. Ndio kuja wakina Karume wakavamia haya maeneo wakati yako wazi.
Wapi? Wao hawajanunua.
Ndio. Hawajanunua, wengine wamenunua nunua tu kidogo. Yaani pesa yenyewe ni hela ndogo, shilingi 200 au 300 unapata shamba.
Wewe wazazi wako walikuwa huku.
Mimi wa huku.
Salama kweli.
Mimi mzalamu.
Bana, hii site yetu hii. Wote tunaona ni minazi hapa na nini. Kwa jirani hapa. Huyu ndo anayetulindia pia. Unajua sisi tuna tendency kwamba kwenye kila mradi lazima tumweke mlinzi au mtu ambaye atakuwa anaangalia site yetu inaendeleaje na nini. We are about to start ya phase 2. Na hii phase 2 nataka tuwape vijana kwa ajili ya kumaliza mwaka. Hii ni mahususi kwa ajili ya vijana. Lengo langu nataka kila kijana awe na kiwanja Dar es Salaam. Unaona hii round hii nataka iwe price ambayo kijana ukishindwa kuwa na kiwanja basi umeshindwa wewe, lakini sio sisi Lapex. Sisi